Mna discuss. Kwani si nilikuwa najua unakuja Seattle. Kama ningekuwa na issue Seattle ungeniona somewhere ama or something like that.
Aya, rant ukimaliza. Aya, rant ukimaliza alafu upumzike.
Stop being stupid bana. Nimekwambia I'm not ranting. Don't mention me. I said it. Ala. Kila saa it's Kemi, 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 Kemi left, right and center.
Okay, let me talk.
Kwani umekosa content?
Najua hata Biggie alimeet mpaka nimemeet mabeste wengi wa Biggie na wanamsaidia na wako kwa hizo relationship.
Ai. So what is the issue? Uliniona huko?
Mbona wako katikati?
Did you see me there? Did you see me there?
Mbona wako katikati kwa hizo relationship? Mbona wako katikati ni wewe?
Ndio nakwambia did you see me? Katikati wapi Pesh? Kwani nilijua Biggie jana?
Hawako. Watu wanapatia mpaka Biggie do, hata do kukuliko.
Nilijua Biggie jana. I'm asking you. I didn't know Biggie yesterday, bwana.
Wamepatia na wako hapa katikati. Wamepatia Biggie pesa mob na waingilili relationship yetu mimi na Biggie.
Ai? Umeona wapi pesa?
Wewe uko katikati.
Pesa gani? Nani anampea pesa? Who is giving who money?
Umetoa 1200 ya nyumba. Ama nikupatie evidence?
Which money?
Tumetoa 1200 ya nyumba wewe.
Eh, leta, leta.
Ama nikupe evidence?
Na sasa juu ulituma pesa Kenya, juu ulitumia baby mama wa Biggie pesa Kenya, unafikiria sasa wewe ndio unajua, si ndio?
Nikuweke evidence. Ngoja nikuweke evidence mbwa hii wewe. Haki ya Mungu na wacha nikuweke evidence umetoa 1200 euro ya nyumba.
Unataka nikuleta evidence ya mpesa umbwa hii, kumbe unatamani kutuma pesa Kenya.
Kadana wewe. Peana pesa ya bure.
Si ulituma pesa Kenya?
Ghasia wewe.
Did you not send money to Kenya? Kwa baby mama wa Biggie, umbwa wewe. Uko hapo unapiga mdomo unafikiria wewe unajua wewe ni vile siwezi wewe lakini wewe unijui wewe.
Sasa elfu tano wewe. Sasa elfu tano ya kuokolea sasa elfu tano ya birthday na elfu tano pesa ilikuwa birthday ya Biggie nikampromise kutumia.
Uko na ujinga sana. Uko hapo unanitusi na wewe pia uko huku mbele pia una finance. Umbwa hii.
Ngoja. Sasa wacha nikwambie. Haya, maliza.
Karina, Karina, say hi to Uncle Biggie. Karina please. Na ulikuwa hapo unacharaza jebi ati watoto wake wanaongea na watu. Karina, say hi to Uncle Biggie. Karina, Karina tell Uncle Biggie you love him.
Na si uko bita. Kumbe hiyo ndio inakuuma, hiyo ndio inakuuma.
Idiot. Umbwa koko wewe. Malaya msenge.
Mimi naweza ambia Biggie aongee na watoto wangu.
Nikome. Nimekwambia unikome.
Wanakuja wote Amerika. Shida iko wapi?
Nimekwambia unikome. Kuja, kwani ukikuja inanihusu nini?
Lakini uko bita.
What do I have to do with that?
Enyewe uko bita.
What do I have to do with that? Si ukuje, kwani ukikuja unafikiria nini itabadilika?
Kumbe basi uko bita.
What will change? What will change?
So okay.
You are an idiot. Bana, I don't do shit.
Okay, Kemi, sasa wacha tuongee kama watu wazima.
Nimekuambia.
Okay.
Hati Karina, tell Uncle Biggie, tell wacha wewe kwanza.
Sasa nimekuelewa shida yako ni nini? Nimeshaelewa. Nimeelewa.
Wewe unajua ningetaka kukuanika wewe. Naweza kuanika na vile una setting hapa standards unadhani ati uko na akili, kumbe akili iko kwa mkundu.
Mimi niko na mpaka mtaro yako wewe ya mkundu.
Uliacha akili mkundu kasorina umbwa hii.
Mimi niko na mtaro yako ya mkundu naweza kuianika wewe.
Leta screenshots na nileta zangu, nimekuambia. Leta na nilete.
Niko na mpaka kuma yako wewe ghasia hii.
Tupatane hapa, leta zako nilete zangu. Direct from Biggie's phone.
Kuja, sifungue na kumbe ni bita.
Nimekuambia ulete. Bring them on, idiot.
Bitterness.
Uko hapo unalialia uko kwa inbox ukijifanya fanya hapa hivi umbwa hii.
Guy! Na si ungesema ni bitterness.
Ai. Ni bitterness uko nayo umbwa.
Ungesema tu ni bitterness. Ungesema ni bitterness.
Ala. Kila saa Kemi, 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 Kemi.
Tuelewe. Ungesema.
Ai.
Ungesema tu ni bitterness inakusumbua.
Oh, unapeana pesa, unapeana. Wewe ulikuwa unatuma ilikuwa pesa yako. It was it was your money.
Sasa nikwambie.
You are an idiot.
Siku ya birthday ya Biggie, siku ya birthday ya Biggie nilimwambia nitamtumia do, najua nanga M-Pesa zilikuwa zinatuma kwa mtoto wake.
Ai. Nikome.
Hata Daisy alituma 30,000 kwa mtoto wake. Umesikia? So wewe usikuniambia shit.
5,000 ndio ulikuwa unatuma, si ungetuma pesa mingi juu ulisema unanilisha. 5,000 ndio pesa ya kutuma.
Nilipatianga lion.
Si ungetuma po.
Sipatiangi mwanaume pesa. Hiyo nimekuacha wewe kama sugar mami.
Ungetuma. Juu ulisema utanilisha na jamii yangu yote.
Sababu wewe tena ununue kitanda. Hiyo ni kazi ya sugar mami.
That is what you said. That is what you said.
Imagine guys, Biggie ako na mapesa wake hata wamempatia mpaka do.
Ati utanilisha, si ndio? Aya, anza kunilisha saa hii.
Lakini hako katikati ya relationship imagine.
I said what I said. Stop mentioning me in your nonsense and I am done.
Ai, kumbe ni bitterness inakusumbua.
Na ukitaka nikuanike nitakuanika mkundui. Na ujue hiyo simu mimi ndio nakwanga nayo.
Mimi nitakuandika mpaka kuma.
Na hizo screenshot zote niko nazo.
Hata mimi nilikuwa nayo.
Kila saa kila saa. Ende uambie huyo Kemi.
Nilikuwa na hiyo simu hata mimi.
Ende uambie huyo Kemi.
Wacha tuanze.
Amekutuma, wamekutuma.
Wacha nikuonyeshe wewe umbwa hii.
Nani amekutuma? Kwani unafikiria nikutume ndio nikine?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aro, venye nilifika ukaniambia sijui tukaone Kemi, nikamwambia mimi sipendi huyo mwanamke juu yeye ni beste ya enemy wangu. Unaona? Haya, alifanya nini?
Sauti imepotea Mwende, unamsikiza?
Sina sikika hapa.
What the fuck?
Anakatika katika.
Kwa nini bana?
Amnisikii guys?
Pesh ulikuwa unakatika.
Guys, I can't, mimi sisikizi shit.
Siaro, mnanisikia guys?
Sasa
Unanisikia poa?
Eh.
Haya, sasa venye nilifika, ngoja nikwambie.
Mm.
Alifanya nini na ukaniambia nini?
Did she Ngoja ngoja, alipretend, ngoja nimalize na usinikate.
Nani alinicall? Nilikwambia.
Alipretend
Si yeye alinicall, not her that called me. Don't even lie. Si yeye alinipigia simu.
Si yeye, ni best yake, na si ndo nasema alipretend ako sick, na ukaniambia I think she's not sick, ana pretend ndio urudi because hataki ukuje unimeet. That's what you told me. Na akaumwa na tumbo for like one hour akikubembeleza urudi, lakini hukurudi. Ukaniambia you unajua exactly.
Nilikuuliza that night, nikakwambia, you know what I told you, if they're sick, if she's sick, we have to go. Nikakwambia, are you okay coming with me?
Ah, mimi nilikwambia unaweza enda peke yako.
Nikakuuliza nani Pesh, Pesh, sema ukweli.
Nilikwambia unaweza enda peke yako.
Nikakuuliza if you're not okay coming with me, nikuache kwa hoteli mimi niende tukampeleke ER.
Thank you, Mama Seki.
Did I not tell you that?
Yes.
Ukakubali ukasema fanya nini, tuende na wewe. After kupiga simu nikaambiwa, I called back nikaambiwa no, she's not sick, tutaenda tu, tutaona kama tutaenda kesho.
Ati nikakwambia tuende na wewe.
Well, that's not the thing. Anyway, long story aside, mimi sijakuja hapa kupeana details za vitu zilifanyika. Wewe umemake it clear so many times that you don't have issues with Kemi, but you keep on bringing it up like Pesh, I don't understand it. Why do I have to sacrifice my relationship with you because uko na issues na marafiki yangu? You unajua vizuri mimi na wewe hatujakosana, we've been cool.
Mbona yeye unajua
But wewe ukifungua
akini disrespect mimi na disrespect.
anytime uko na issue kidogo hivi unafanya nini? Anytime uko na issue kidogo hivi ushaenda umefungua live yako umeanza matusi for no apparent reason.
Nimekwambia hivi, akini disrespect lazima ni mdisrespect. Hebu underline hapo.
Oh, so when ukifunga live yako ukisema our life, mapenzi yetu imeisha hapo because ilikuwa imeisha.
Yes. Ngoja, ngoja, akifungua live aseme wewe ulimtumia kuma yangu, na mimi nitafungua live ni mtusi back.
That is a lie. You know you fucking you know very well mimi sina kuma yako anywhere, Pesh. Stop lying.
Yes. Yeah, but nikucheza clip, mtafute hiyo clip.
But unajua vizuri sina kuma yako.
Alisema na so kwa nini alikuja kudanganya?
Mbona mtu akisema kitu kama hiyo nishakwambia so many times.
Sasa wewe ndo unafaa kumuuliza kwa nini alidanganya.
You know how wewe unajua vile TikTok ina work.
Wewe ndo unafaa kumuuliza kwa nini alidanganya.
TikTok ni mind games. TikTok mtu anaweza sema TikTok mtu can say anything that is not true.
Sasa wewe ndo unafaa kumuuliza. Na mbona umuulizi kwa nini alidanganya?
That is how TikTok works. You've been here long enough.
Na mbona umuulizi kwa nini alidanganya?
Wewe mara ngapi mlidanganya na JB niliwatumia kinembe ya nani ya ule anaitwa nani ya M na mlikuwa mnajua haikuwa ukweli.
Sasa muulize because the clip is there. Yes, na walisema na wakasema sijui nimeshikwa na ukimwi sijui nini, they were discuss.
Wewe mwenyewe Pesh, si wewe na JB mlikuwa mnadanganya niliwatumia kinembe ya M na unajua vizuri ilikuwa ni uongo mpaka mka photoshop mapicha.
Ala,
Did somebody get mad over it?
Yeye ndiye aliphotoshop lakini
Is it not the same game mtu anaweza kuja hapa aseme niko na kinembe ya mtu hata kama ni uongo ana kinembe ya mtu?
na mbona nikirespond na kumia nini? Nikirespond? So yeye afungue live aseme ako na kinembe yangu na kuba yangu umemtumia, alafu nikirespond uniambie ni nini?
You're not
I swear to the living God, kama hii ndio relationship afadhali ikae. Like if she disrespect me, I will do it. That underline again. Yani akini disrespect na disrespect.
Mimi I've told you one thing and I've been saying this again.
Hiyo nayo ni lazima.
Kiza, Kiza babe.
Yes.
I've been saying this and I've been saying this again.
Awanda,
I don't understand the part that you're
Umerudi tena.
Awanda,
always acting like you're cool with me.
Awanda Edwin.
Yes, Kemi.
Atakwambia udrop live na udrop.
Owada. Simuniache nipumzike mmeni.
Drop the live.
Hamunanga kitu kingine ya kuangalia kwa hii mapenzi yenu.
Ah, sio drop the live leo.
Hii mapenzi yetu mazee umeingilia ndani.
Eh? No, I'm asking you. You don't have anything to discuss apart from discussing me? What, Becky, what did I tell you?
Ulishatumiwa kuma yangu na bibi. Mbona mlikuwa live ukisema ati umetumiwa kuma yangu?
I told you, Biggie, I told you, I'm not part of this shit.
Ala.
I don't want to be part of this shit. Na nimekwambia mara mingi. Is there a day nimekuja nikakwambia, udem anashinda ameni disrespect, nimenyamaza. Ebu alete recording mali alisema niko na kuma yako. Sijui ulinipea kuma.
Si ngoja nifike kwa nyumba nilete.
Bring the recording.
Nilete.
Ufike kwa nyumba si uko live.
Shooting star, shooting star, shooting star iko huko.
Bring the recording. Stop mentioning me, Biggie.
Iko huko.
I'm tired of this bullshit. Stop mentioning my name.
Even me I'm tired.
Go sort your stuff.
Even me I'm tired. Ala.
Please. Na nilishakwambia Biggie. Sitaki ujinga. Sitaki ujinga. I'm tired of this bullshit.
Even hata mi sitaki.
Huyu mwanamke ameanza kunizoea and I said it.
When you disrespect me, I will disrespect you.
Nimekuwa nikinyamaza, wewe mwanamke unanichokonoa.
Yes. Si mlikuwa mnasema nimeshikishwa ukimwi ama umesahau?
Nikome wewe malaya msenge.
Ukicheka malaya ni wewe na babako.
Nilisema umeshikishwa ukimwi, kwani nilikuwa umeshikishwa ukimwi na nani?
Malaya ni wewe.
Si ulikuja kutafuta hiyo ukimwi?
Malaya ni wewe.
Umbwa hii, nikome wewe malaya wa Kasorina.
Malaya ni wewe, hata uko na ukimwi umegongwa. Hata wewe uko na ukimwi. Hata wewe uko na ukimwi.
Tembeza kinembe kila mahali, unikome.
Ah, uko na ukimwi hata wewe umesongwa songwa siato mzima ghasia hii wewe.
Na huyo Bigi kama ningemtaka na kuanga na yeye kila siku.
Si unameza madawa za ukimwi hata wewe.
Umbwa wewe. Kila saa kila saa Kemi, kila saa
Calm
Si unameza madawa za
kila saa Kemi.
down, ladies. Calm down, calm down, calm
ukimwi.
Kwani hamna kitu
Ala,
down.
ya kuongelelea kwa relationship
motherfucker wewe.
Team, calm down leo.
yenu?
Yeah.
Bigi na wewe nimeshakwambia.
Hebu chekesha hapo juu.
Hakuna kuchekesha kumanina.
Hata wewe unameza dawa za ukimwi. Hata wewe unameza dawa za ukimwi.
Bigi,
Ghasia wewe. Malaya ni wewe.
Ah, guys, hebu mwachane na hebu penye hebu ni
Bigi. Eh, Bigi.
I'm talking to you.
Can you guys calm down?
Malaya ni wewe na mamako.
Can you tame your dog? Tame your dog.
Ghasia wewe.
And I'll tell you that for the last time.
Shut the fuck up. Wewe unaenda kupika kwani una kwenu wewe?
Tame your dog. I told you that.
Hata una aibu unaenda kupikia mwanaume mzima.
Hii kila saa kila saa kiki mwanamke.
Ghasia hiyo hata umeama na vyombo umenunua vijiko na masufuria na masuruali na maboksa wewe.
Nyenye nyenye. Kemi, you can nyenye nyenye nyenye. Nyenye nyenye ukimwi. Kwani wewe you didn't know what you are subscribing to?
Hata una adabu ghasia hii.
Sitaki ujinga wewe.
Kwani ukimwi ni wewe hata wewe una meza dawa.
I don't want your nonsense. Leave me out of your shit.
Meza dawa ghasia bloody fucking wewe. Hata umehama kwenu na vijiko.
Hamna kitu yoyote ya kudiscuss.
Umenunua vijiko na masahani hata una aibu
Kila saa kila saa Kemi. Umejaa
Ladies.
wewe.
kwa inbox ya
Pull
Ah, guys,
Niki ukilialia Kemi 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 kila saa
up.
ukimwi ni mimi niko nayo.
Kemi.
Ukimwi ni mimi niko nayo. Nyinyi msha declare mtaki peace ni wawili. You know what, guys? Let them keep up with the ukimwi ni mimi niko nayo. I'm the one with ukimwi and I'm tired of my health being discussed kwa live. Ukimwi ni yangu, guys. Mimi ndio niko nayo. Huyo ukimwi ni mimi niko nayo. I'm the one taking medication for that ukimwi. As for now, it's obvious that these two will never get along. We need to learn to live with it. I'm tired. Nimechoka because I'm not going to try to make peace with this whole thing anymore. Nimejaribu. Guys, I've really tried. I've really tried my best and it's obvious and evident that it will never happen. Who the fuck is switching the boxes? Moderator, hii si live yenyu. Uko na nyege kushinda hata mwenye live. Enda ufungue live yako, switch switch mabox huko kumanyoko nyinyi. Ma moderators wana behave ni kama ma live ni yao hapa kwa hii live. What kind of nonsense is this? Mnacheza na boxes ni kama nimefungulia hii live. The fuck is wrong with you motherfucking is? Hapo Nyako, Nyako request. Nyako, hebu request. Nasikia pia ulisema ati mimi na wewe ati hatuachani for life. Hebu panda hapa juu niambie mapenzi yetu imefika wapi. Nyako, come up. Nyako, come up right now. Moderators, pandisheni Nyako. Na si pia alisema we are not moving on. Mapenzi haishi. Arudi hapa juu. Basi mapenzi ni uwe sasa. Wacha mapenzi ni uwe. Nyako, panda hapa juu. Bring Nyako up. Huu ni Nyako. Mnapandisha mambo zingine hata sijui zimepanda box. Where is Nyako? Nyako, come up here. Nyako, request. Mapenzi ni uwe hii mwaka. I am tired. I cannot. I can't, I can't, I can't. Swear to God. I'm going through it. All by myself. You guys are taking me right straight to ICU for another brain surgery. Kwa kujitakia. Hebu mnitie Nyako, guys. Tell Nyako I want her here right now. Nyako. Vile nasikia ni Mungu anajua. You know sometimes you guys be taking things as jokes. Shit. Shit is happening.
Kwani unanipandisha alafu drop?
Okay. My request, Kiza, the last time I'm telling you this. Mimi sitaki kelele. Moderators, wewe. Wewe, huyu ni moderator mgani ako na kierere nimemwona hapo juu. Moderators, siku kuwafungulia hii live. Don't drop people here, please. Ebu, Pesh, for the last time, issues, no more issues. Talking about this whole thing, it's done. Done and dust with. Wewe unataka nini?
Nani anani drop?
Aya, we, OPCD.
Kama mtu hayuko bitter mbona ni drop?
No, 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 just listen. Listen to me.
Oh my goodness.
Listen to me. For the last time, it's obvious to you, wawili hamwezi, you guys have decided there will be no peace between you two. But I don't want to be part of it. I've told you that. So kama unataka kuongelelea Kemi, talk about her all you want, not just penye niko. Okay?
My platform which I did yesterday.
I will tell her the same thing. If she wants to talk about you, let her talk about you all she wants, not where I am. Na hii issue ya nisikize kwanza, Pesh, learn to listen sometimes.
Tusha sasa okay saizi. Mimi ni aki, Ngoja.
Stop. Insinuating, wacha kuchukua relationship yangu ikuwe ni kama ni it's an scapegoat to whatever is happening. You guys been beefing way before hata mimi na wewe tuanze kuongea. So please, I don't want my relationship to be used as an scapegoat to anything that is going on between you two. Msha make it evident. You guys were enemy before tukutane. Let me not be the issue mshinde mkibehave as if hii kitu imeanza jana ama leo. You guys been beefing way up. If I try to make peace and it's not working,
Biggie, stop putting. Wacha kusema you guys. Biggie. Biggie, I told you I don't want this kind of Biggie, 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 Biggie.
same as her. Hii ni kitu anamfanyia. Kemi, sikiza kwanza.
Do not put me in the Biggie, Biggie.
Hold on, just one minute. Listen first, Kemi. It's the same thing she does with me.
You are disrespecting me by telling me ati tukae tucharazane ati you don't care about it. Whereas I'm being Biggie.
No, just listen. I'm not disrespecting Kemi. Nimechoka because nimejaribu kuweka peace every corner. Every time najaribu kuongea na yeye.
I told you to tame your dog, Biggie. I don't care, okay?
I've talked to her.
I don't care.
Dog is you.
Tame your dog.
Dog is you. You are the dog.
Thank you. That is all.
Huwezi kaa kwako wewe, unanunua masufuria na masufuri na vijiko na vikombe.
I told you that 1,001 times. I don't care
Moderators, wacha
You are the
what she does.
wacharazane. Me I'm done.
dog wewe.
I don't care what you do and you know it.
Huwezi tulia kwako umbwa hii wewe.
Na nimekuambia, ha?
Ghasia umetoka kila Seattle huko ghasia hii. Kununua vijiko kwani una mama yako kununulia vijiko na visufuria wewe.
Hii malaya ilileta kuma huku, kumbe ulikuwa umekuja hapa kuleta kuma ndio ufanye nini?
Ghasia wewe. Si umepeana
Eh? Umeleta kuma Seattle ndio kuja kupiga piga mdomo left, right, center. Pesh, you were right here 5 minutes away from me. Ningetaka ningekuja hapo nikuweke mangumi za hiyo mkundu yako mpaka ushangae. Idiot. Stop dragging me in your shit.
mbona una drop? Hakuna kunidrop hapa wewe.
And I will say that 1,001 times.
Ghasia hii wewe.
Stop dragging me in your shit.
Bloody fucking. Anunue visu na microwave ya 20 bob.
Period. Na wewe Big Daddy nishakwambia, man up. Nimekwambia.
Umeambiwa maana.
Period. Sitaki kutajwa tajwa. Kama hamna kitu ya kuongelea kwa hiyo relationship yenu, oneshaneni hata vinembe. Kila saa Kemi, kwa whole conversation kwa WhatsApp, Kemi, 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 kutoka juu mpaka chini. Haunanga kitu ya kuambia bwana yako ama sijui boyfriend yako all the way.
Hata wewe niliona yako. Ayote Pesh. Don't meet Pesh. Don't meet Pesh.
Nikome wapi?
Na si uende umkombe basi.
Leta nilete, leta nilete.
Shida ni nini?
Peshi, nimekwambia ulete nilete.
Kanunue visu na vikombe wewe.
Bring nilete, leta nilete.
Kadama. Kanunue kaoshe nyumba wewe kadama.
Nimekwambia leta nilete umbwa hii.
Kanunue kitanda wewe umbwa hii malaya wewe.
Mamako nikome. We usinilete.
Malaya chipu wewe. Malaya chipu unauza kuma na mamako Seattle.
Eh, ati nini nini?
Ghasia unauza kuma na mamako kule Seattle wewe.
Umbwa hii unajifanya fanya hapa hivi na uko hapa unalialia kwa inbox uko kila saa, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha.
Bloody fuck wewe, hata una aibu. Wewe unalia ukitabidi ya kutombe.
Ukiamka kila asubuhi baby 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 kila saa.
Hata una aibu wewe.
Idiot.
Unaita bigi saa yote kuja nidinye, kuja nidinye, kuja nidinye na mwanakilenge.
Nikome. Hadi kuja unidie, kuja unidinya. Kwani nikitaka kumdinya sinajua mahali yuko, lazima nimuite.
Ghasia wewe.
I can always go there.
Ushatombwa. Ushatombwa.
Unaongea ni kama umbwa hii.
Umbwa. Very bitter. Haya rant alafu pumzike.
Nikome wewe. Nimekwambia unikome. Ai, kila saa kila saa mimi ndio mna discuss, mimi ndio mna discuss. Kwani si nilikuwa najua unakuja, nilikuwa najua unakuja Seattle. Kama ningekuwa na issue Seattle ungeniona somewhere ama or something like that.
Haya rant ukimaliza. Haya rant ukimaliza alafu upumzike.
Stop being stupid bana. Nimekwambia I'm not ranting. Don't mention me. I said it. Ala. Kila saa kila saa it's Kemi, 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 Kemi left, right and center.
Okay, let me talk.
Kwani umekosa content?
Najua hata Bigi alimit mpaka nimemeet mabeste wengi wa Bigi na wanamsaidia na wako kwa hizo relationship.
Ai. So what is the issue? Uliniona huko?
Mbona wako katikati?
Did you see me there? Did you see me there?
Mbona wako katikati kwa hizo relationship? Mbona wako katikati wewe?
Ndio nakwambia did you see me? Katikati wapi Pesh? Kwani nilijua Biggie jana?
Hawako. Watu wanapatia mpaka Bigi do, hata do kukuliko.
Nilijua Biggie jana. I'm asking you. I didn't know Biggie yesterday, bwana.
Wamepatia na wako hapa katikati, wamepatia Bigi pesa mob na waingilili relationship yetu mimi na Bigi.
Ai, umeona wapi pesa?
Wewe uko katikati.
Pesa gani? Nani anampea pesa? Who is giving who money?
Umetoa 1200 ya nyumba ama nikupatie evidence?
Which money?
Tumetoa 1200 ya nyumba wewe, ama nikupe evidence?
Eh, leta, leta. Na sasa juu ulituma pesa Kenya, juu ulitumia baby mama wa Biggie pesa Kenya, unafikiria sasa wewe ndio unajua, si ndio?
Nikuweke evidence. Ngoja nikuweke evidence mbwa hii wewe. Haki ya Mungu na wacha nikuweke evidence umetoa 1200 euro ya nyumba.
Unataka nikuleta evidence ya mpesa umbwa hii, kumbe unatamani kutuma pesa Kenya.
Kadama wewe. Peana pesa ya bure.
Si ulituma pesa Kenya?
Ghasia wewe.
Did you not send money to Kenya? Kwa baby mama wa Biggie, umbwa wewe. Uko hapo unapiga mdomo unafikiria wewe unajua wewe ni vile si wewe, lakini wewe unijui wewe.
Sasa 5,000 wewe. Sasa 5,000 ya kuokolea, sasa 5,000 ya birthday na 5,000 pesa ilikuwa birthday ya Bigi nikampromise kutumia.
Uko na ujinga sana. Uko hapo unanitusi na wewe pia uko huku mbele pia una finance. Umbwa hii.
Ngoja sasa, wacha nikwambie. Haya, maliza.
Karina, Karina, say hi to Uncle Biggie. Karina please. Na ulikuwa hapo unacharaza jebi ati watoto wako wanaongea na watu. Karina, say hi to Uncle Biggie. Karina, Karina tell Uncle Biggie you love him.
Basi uko bita. Kumbe hiyo ndio inakuuma, hiyo ndio inakuuma.
Idiot. Umbwa koko wewe. Malaya msenge.
Mimi naweza ambia Bigi aongee na watoto wangu, wanakuja wote Amerika.
Nikome. Nimekwambia unikome.
Shida iko wapi?
Nimekwambia unikome. Kuja, kwani ukikuja inanihusu nini?
Eh, lakini uko bita enyewe, uko bita
What do I have to do with that? What do I have to do with that? Si ukuje, kwani ukikuja unafikiria nini itabadilika?
eh, kumbe Basi uko bitter.
What will change? What will change?
So okay.
You are an idiot. Bana, I don't do shit.
Okay, Kemi, sasa wacha tuongee kama watu wazima.
Nimekuambia.
Okay.
Hati Karina, tell Uncle Biggie, tell wacha wewe kwanza.
Sasa nimekuelewa shida yako ni nini? Nimeshaelewa. Nimeelewa.
Wewe unajua ningetaka kukuanika wewe. Naweza kuanika na vile una setting hapa standards unadhani ati uko na akili, kumbe akili iko kwa mkundu.
Mimi niko na mpaka mtaro yako wewe ya mkundu.
Uliacha akili mkundu kasorina umbwa hii.
Mimi niko na mtaro yako ya mkundu naweza kuianika wewe.
Leta screenshots na nilete zangu, nimekuambia. Leta na nilete.
Niko na mpaka kuma yako wewe ghasia hii.
Tupatane hapa, leta zako nilete zangu. Direct from Biggie's phone.
Kuja sifungue live na kumbe ni bitter.
Nimekuambia ulete. Bring them on, idiot.
Bitterness.
Uko hapa unalialia uko kwa inbox ukijifanya fanya hapa hivi umbwa hii.
Guy! Na si ungesema ni bitterness.
Ai. Ni bitterness uko nayo umbwa.
Si ungesema tu ni bitterness. Ungesema ni bitterness.
Ala. Kila saa kila saa Kemi, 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 Kemi.
Tuelewe. Si ungesema.
Ai.
Ungesema tu ni bitterness inakusumbua.
Oh, unapeana pesa, unapeana. Wewe ulikuwa unatuma ilikuwa pesa yako. It was it was your money.
Sasa nikwambie.
You are an idiot.
Siku ya birthday ya Biggie, siku ya birthday ya Biggie nilimwambia nitamtumia do, najua nanga M-Pesa zilikuwa zinatuma kwa mtoto wake.
Ai. Nikome.
Hata Daisy alituma 30,000 kwa mtoto wake. Umesikia? So wewe usikuniambia shit.
5,000 ndio ulikuwa unatuma, si ungetuma pesa mingi juu ulisema unanilisha. 5,000 ndio pesa ya kutuma.
Nilipatianga Lion.
Si ungetuma po.
Patiangi mwanaume pesa. Hiyo nimekuacha wewe kama sugar mami.
Ungetuma. Juu ulisema utanilisha na jamii yangu yote.
Sugar mami wewe tena ununue kitanda. Hiyo ni kazi ya sugar mami.
That is what you said. That is what you said.
Imagine guys, Biggie ako na mapesa wake hata wamempatia mpaka do.
Ati utanilisha, si ndio? Aya, anza kunilisha saa hii.
Lakini hapo katikati ya relationship imagine.
I said what I said. Stop mentioning me in your nonsense and I am done.
Ai, kumbe ni bitterness inakusumbua.
Na ukitaka nikuanike nitakuanika mkundui. Na ujue hiyo simu mimi ndio nakwanga nayo.
Mimi nitakuandika mpaka kuma.
Na hizo screenshot zote niko nazo.
Hata mimi nilikuwa nayo.
Kila saa kila saa. Ende uambie huyo Kemi.
Nilikuwa na hiyo simu hata mimi.
Ende uambie huyo Kemi.
Wacha tuanze.
Amekutuma, wamekutuma.
Wacha nikuonyeshe wewe umbwa hii.
Nani amekutuma? Kwani unafikia nikutume ndio ni kinembe yako nifanyie nini?
Wewe ulitoa 1200.
For what?
Tunaanza usiku.
Nilimtuma for nikutumie kinembe for what?
Usiku tuanze kuandikana. Ghasia hii.
Koma anika.
Umbwa wewe.
Nimekwambia harakisha uanike.
Kumbe ni bitterness inakusumbua. Kumbe ni bitterness.
Mwanamke mjinga, umbwa.
Ati Karina anaongea na Biggie.
Nikome.
Eh, wanaongea mpaka Melanie. Kwani shida yako iko wapi?
Shame on you. I said what I said. Shame on you.
Mtoto wako aongei?
Hawaongei.
Aongei na mtu mbwa hii wewe ghasia.
Hawaongei.
Mwenye anakutuma hata mwenye anakutuma bedhe ako nini ako malalu.
Hawaongei.
Ako na makenjaka mwenye anakuibia.
Nikome. Nimekwambia unikome.
Ndio maana utosheki na mboro yake.
Nimekwambia unikome. Ehe.
Ghasia wewe.
As I said for the last time, stop mentioning me in your bullshit.
Bitter soul. Bitter soul. Bitter soul. At least leo tumeachiliwa.
I said what I said. Do not mention me.
Eh, leo tumeachiliwa leo.
Na wewe Big Daddy, nimekuambia you mentioned me in your bullshit and I told you that last night.
Hakuna kuangusha.
You know what I'll do.
Hivyo ndio unashinda ukimthreaten na ameshinda akiniambia you are threatening him. Anything unashinda ukimwambia I will do this, nitachukua sufuria zangu, nitachukua vijiko zangu, nitakosain gari, nitafanya nini. You are threatening this man, you control him like a fucking shit, which is very bad.
Na si umcontrol.
If you help somebody, if you help somebody, if you help somebody, just help him.
Na si umtumie hiyo pesa pia umcontrol. Si umtumie umcontrol. I'm asking you, so you send him the money so that you can control him.
Ghasia hii hata una aibu. Eh,
Control him also so that it makes you happy.
1000 hebu nunua kitanda.
Si ulikuwa na yeye, mbona huwezi mcontrol?
Sugar mami, sugar mami, hebu nunua kitanda.
Control him.
Sugar mami, nunua kitanda.
Control him we kibaka. Sugar mami ni mamako umbwa.
Nunua sofa. Si amekuita sugar mami.
Usinitaje. Toba ninanunua. Kwanza utakuja upate iko well furnished.
Si amekwambia wewe ni sugar mami, nunua sofa.
Kwani ni kesho? I will buy it, period.
Nikuje nishukie.
But stop mentioning me.
Nani kuja naambia. Nita make sure nimehara.
That is what I'll say. Do not mention me in your nonsense. Do not. Period.
Guys, if you take this serious, if you take this serious, wewe ndio utaumia.
Na nimeenda.
I love this. If you don't love this, then hey, this is so sweet. Hey, ameshinda kithreat. Guys, if you help somebody, hii mambo ya kuthreaten ni sijui.
Guys, huku ni is this TikTok or Facebook? Tuko wapi huku? Huku ni Facebook ama ni TikTok guys? Nilikuwa nimefaint. What was happening? Damn. I'm having a bad headache. Huku ni Facebook ama ni TikTok guys?
Wacha nikushinda mkinipacha alafu mnani drop please. I don't have time.
Huku ni wapi guys?
Eh, na huyo baby mama wako ako na nini? Hata si baby mama ako bitter mpaka ni anani drop drop. Guy, si angesema tu like why the bitterness? And I told you this is not normal.
Eh, enough. It's enough. So we are done with this.
Why is Karina in the mix?
Enough. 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 Silete issues zenye Hatutaki kuongelea hapa. It's okay. It's obvious you guys will never get along. Nisha understand, so I'll play myself. So ulisema uko single tena nani Pesh?
We, hebu chukua mama, huyo mama enda umdinya atulie. We, guy, enda utombe yeye apumzike.
Pesh, ulisema uko single?
Enda utombe yeye apumzike.
Pesh. Pesh!
Yeah.
Uko single ulisema hivyo, si ndio?
Go and date her please, for the sake of her soul. Go save her soul please. Hizo
I'm talking to you, please.
hizo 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 vijiko amenunua na masufuria.
Can you talk to me directly? You said you're single. I need to I need to occupy space here.
Yes. Yes, I am.
Okay.
Yeah.
Hi babes.
We,
Relax, relax. Usipandishwe pressure au ni block why?
kamechoka ndo kanataka kublokiana zile threats zake. Ndio hizo. Yaani hata huwezi shuta.
Come on, man.
Ndio hivyo. Anaambo sasa gari itafanya kuko itakosainiwa tena. Ndivyo nilikuwa nawaambia anashinda akithreaten big and I have the evidences. Yes, anamwambia nitachukua vijiko zangu na masufuria. Yes, tafuteni pesa please wanaume. Hii ndio kazi. Mwanamke akikununulia kitu huwezi hata pumzika. Na nimeambia Bigi mara nyingi, tafuta pesa yako. Hii mambo utawezana nayo. Huwezi shuta. We- Na usiku ndo kuna cha ingine. Boscan najua kwa hapa ameweka recording. Boscan leo yani hata sijui kama atashikika. Najua analyzers mmefinya button mpaka hata mkundu zimeniniwe. Analyzers. Najua buttons mmefinya kweli kweli. Saizi maji anamthreaten atachukua gari yake. Guys, na munifollow please. Usiku kuna chai na ma evidences.
Hiyo umeona kitu imemulika?
Huyu nani?
Red.
Follow follow guys. Mimi sasa ningekuwa busy singekuwa ndio nimepigia Bigi. Bwana sasa amempigia namsomea. Mara nitachukua gari. Sijui nitafanya nini. Hebu kwaherini. Bye. Na mtafute pesa zenu please.
Yaani Pesh, mama mkubwa unatafuta followers na drama kama hizo, hauni aibu? You're not ashamed of yourself, you're a parent. Ulaniwe kabisa. Ati unaomba followers.
Na venye ameparara, mnapiganianga nini shwali wanawake? So what is handsome about this guy, guys? Mi najua bila mnanishangazaga sana guys, mnapigania nini? What is this? Ai, saa zingine pia nyinyi sasa piri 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 kelele kelele, sasa mupigania hata rafmuli bana. Ah, ona venye hizo, ona hizo lips. Ai.
Huyu ananyonyaga kinembe mpaka kinawaka moto kutoka Jersey mpaka Seattle. Bigi oye! Bigi tuko na wewe, niko side yako Bigi. You are the most handsome man in the world. Wewe ndio mwanaume peke yako katika mitandao. Twende nalo. Ndevu kama mkutano wa inzi, twende nalo. Mdomo kama firigisi, twende nalo. Pua nono vizuri, Santa, twende nalo Bigi. Chafua kuchafua. Pesh hapo hapo, kwama hapo hapo. Mlipe nyumba, sisi tukuje tupige sherehe. Twende nalo. Mbitwa kubwa hilo mwanangu.
Kama ndio nakwambia Bigi ndio yuko guys. Don, usikuja hapa kusomea Pesh, unasomea Pesh kama nani wewe? Na ile tumbo yako nakaa uchi na kichwa kinakaa. Unaweza fikia Bigi wewe? Bigi unaona ukimbilia na wanawake kama Bigi. Bigi anakimbilia na wanawake bwana. Eh? Nimeamshwa. Nilikuwa nimelala. Eh? Bigi ndio yuko guys.
Sasa unazungumza Bigi, unataka udinywe kwa mkundu ama nini?
Ana nakwambia wewe tulia wewe, una chochote na wewe. Kundo wako wewe unapenda support boy child, unakuja hapa kunini? Tuko kwa Pesh na Pesh ni Mkamba guys, tuko na Pesh mpaka kieleweke. Pesh ndio miendeke. Tuko na Pesh. Pesh watu wanatawala. Tawala Peshi, tawala, tawala Peshi, itawala. Keli tukaitu, tawala Peshi, tawala, tawala Peshi, tawala, tawala Peshi, itawala.
Bigi wadinye wote wadinye.
Dinya wote.
Dinya walai Bigi unawapea poa walai.
Wakikuja dinya, kinembe kiachiliwa wazi, nyonya.
Panua.
Nyonya.
Dinya wote.
Wewe ndio uko Bigi. Nyonya kunyonya.
Hey, inakaa nawapea fiti.
Ya huyu anawapea fiti.
Oji Chokora, thank you so much. Hey, unawapea fiti Bigi. We, una vile wanachemka hapo. Hey, wadinye walai. Wapee tu kabisa.
Kwani huku ni wapi? Where are we?
Kwa kudinyana.
Ah, hii mboro ya Big Daddy kwani iko na nini?
Ni kama ni tamu. Mi pia mi nataka jamani wa.
Bigi itisha threesome, wapatie threesome, hii story ishe. Wape threesome, hii story ishe bana. Hii kelele tumechoka nayo.
Yeah, nikaa anachapa mzuri. Anachapa hiyo maragwe na parara. Oh my gosh. Bigi Daddy.
Ati anachapa kitu mpaka na parara. Na hii mdomo.
Walai. Ati ngoja kuluta tunapitiwa nini? Dinya hao.
Bigi sambaza wao, wanajileta wenyewe, wasambazie Bigi.
Nini? Tomba.
Wasambazie wote. Wasambazie mautamu.
Ingiza mpaka hizo waru hapo ndani Bigi walai.
Giza yote hata ukitaka ingize lopoa.
Ingiza.
Kwani kesho. Ingiza mpaka poa lote ndani my friend. Wewe ndio huko. Bigi mtu akikwambia kitu. Rarua.
Mnaniua.
Yaani ni mboro ya Big Daddy inapiganiwa hivi. Yenyewe kila kitu iko na time yake walai.
Hata Idi Amin
Huyu Maliakibe si mapema amenitengeneza video ati mapenzi yangu na Peshi me. Wewe nani alikwambia mapenzi imeisha Maliakibe?
Wewe dinyana, dinyana, kwenda dinyana.
Na news zako za matakataka. Nani alikwambia mapenzi yangu imeisha wewe bloody fucking
Dinyana. Dinyana.
Lakini mjue next ni huyu Mwende.
Mboro ya Bigi inafaa kustadiwa.
Mwende wewe pia ndio next sasa tunataka tupate kusikia sana.
Nasikia ni tamu iko na
Huyu ana ticket ya kwenda Seattle huyu.
Vitamin hata ukijam
Akae
Next ni Mwende lazima apigane hivi mtu.
dinyana Bigi.
Pigana kabisa.
Mi ndaongea tu lakini tu wewe tu wadinye Bigi. Nayo nayo.
Tuna akili zingine ama hizo
Niliambia asubuhi mboro ya Bigi needs to be studied.
Ishia.
Wewe ni mboro ya Bigi inapiganiwa hivyo.
Tamu ni tamu Recho, hiyo mboro ni tamu wewe.
We, hiyo mboro lazima ikuwe
Hey.
Ui, ni mboro ya Bigi inapiganiwa hivyo mboro.
Mboro ni tamu, mboro ni tamu, iko na vitamin
Alafu
We,
mboro.
Hello, sister.
wanawake, wanawake ya jameni,
Hi Sen Kennedy.
Hi Biggie.
tusijiaibishe hivyo tena.
Ushapata ticket Sen, unakuja wewe?
How are you?
Big Daddy.
Wanawake tusijiaibishe.
Nakuja end month.
Wewe ukidinywa usikie utamu Rachel,
Ah, kujiaibisha aje? Mboro ni tamu.
End of February.
unatakaje?
Hata Senken pia anaipigania.
Kama mboro ilifanya akasikia utamu, unatakaje?
Senken wambo
Wewe Muli nikome.
Ni Ralph Muli.
haiko Amerika.
Hapana.
Lakini Ralph Muli si ako Amerika, mbona mpigani Ralph?
Rav Muli si mbora yake ni public, iko TikTok. Rav Muli mbora yake iko TikTok mkitaka.
Gani sikulagi mavi upande huo.
Iko Twitter mkitaka muende huko. Ndio maana ipiganiwi.
Sikulagi mavi. Sikulagi mavi.
Umbwa hii.
I choose.
Umbwa.
Hebu mali ya kibonge ulikuwa unanibamba.
I choose.
Mali ya kibonge.
Hata Sena Sena alipeleka aga huko
Fulu. Fulu fungua mic.
We Rav nikome, Muli nikome, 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 nikome.
ikararuliwa.
Muli acha kuzaena na mimi.
Mutulie, kila mtu atasombwa na Bigi. Mutulie, kila mtu atasombwa na Bigi.
Umwaka lazima mjue.
Senken, ulisikia aje? Tuambie.
Wewe nikome, nikome. Mimi nilienda biashara zangu.
Biashara gani? Sikuwa kwa kitanda uchi.
Uliniona we uchi ama ulitaka nilale na we uchi?
Kila mtu ataonja
We nikome.
Nisikuone karibu na mimi wewe.
Mutulie, kila mtu ataonja mboro ya Bigi.
We Muli nikome kabisa.
Nisikuone karibu na mimi. We, Pesh hapana hapa juu na hao wengine.
Unataka kwako nakuja kufanya nini?
Pandisheni mpaka kina Kemia hapa wote. Wapigane wakiwa hapa juu. Na Bigi anasikiaga tamu kupiganiwa.
Muli we ni mjinga.
Imagine unapiganiwa tu na
Lakini Muli unapenda
Wadinye tu, haina neno. Big Daddy, bibi yako iko na ring. Mboro yako iko na ring, Big Daddy.
Can open it on your computer and then we can
Alisema mboro yake iko na kitu huko juu. Pesha alisema jana.
Queen Farida umenipa juu, sina maoni, acha nishuke.
Alisema mboro ya Bigi huko juu sijui iko na ngwati.
Why don't we just use your phone, eh?
I think ndo imemchanganya.
Huyu Johnson anapanda kufanya nini mahali seriously?
Wekoma nyoka.
King Master umetulia, unataka upewe classes.
King Master ni asimame tu azungushe.
Sasa amekujia classes.
Nilishaambia Big Daddy.
Bigi venye ulipata nyumba wadinye wote.
King Master anaitwa King Master the Ben 10. Mambo King Master Ben 10.
Guys, munifollow nilipoteza Munifollow.
I told you, I told you yesterday, hii nyumba yako usipoweka vizuri the kingdom itaharibika. We collect this kingdom vizuri.
Kingdom itaharibika, naona Kate amerudi box.
Jana nilikwambia jana.
Wewe Kate amerudi kwa boma. Kate, hebu ambia King Master you're back in the
Ishavunjika.
Kate. Ambia King Master umerudi kwa boma. King Master anasema pata Kingdom itabomoka.
Lakini Bigi
Kingdom gani? Hmm?
Aya, Kate umerudiana na host.
Mbona mnaniweka kwa hizi maneno?
Iko tu sawa, usikatae.
Ni swali.
Kate Mwende.
Hati yake Bigi ni kadina. Wewe ni Dina ni watu wa kwenyu wewe umbwa hii.
Wewe mimi msinianze. Wewe focusini.
Ndio nilikuwa nakuuliza. Nilikuwa nakusalimia.
Malio Kibe umesema
Msiniulize, you focus on kenye imekuleta hapa. It wasn't me.
Malio Kibe
Big Daddy,
Na umekuja kama
umesema watu watombe, si ndio?
unanyonyanga?
Kwa mali yake.
Wewe watombo. Big Daddy unanyonyanga kinembe.
Kemi. Nani?
Unanyonyanga? Mi ni jibu tu yes or no.
Wewe nikwambia ninyongeshe mpaka umbwa hii.
Unanyonyanga?
Ndio kwa panda kuanika.
Sikukataa.
Sasa wewe unauliza kama atanyonyanga kinembe, si ulisikia alinyonya magda kwa choo.
Mima, Mima, thank you for the money guy. Mima, thank you.
Si alinyonya magda kwa choo.
Ah.
Inaonekana anajua kupeana
Mima lakini
Si alinyonya magda kwa choo.
mahaba, hawezi piganiwa
nyongesha kakata.
Bigi, mimi nitakusupport Bigi.
bure.
Bigi, mimi kama sistako nitakusupport hata kama uko na concubine 100.
Ha? Haya. Kuna evidence imekuja hapa.
Wote hao nitawapenda hivyo hivyo.
Kuna evidence
Usiongee na mafumbo Aluoch.
ushazaliwa.
Ah, leo hakuna mafumbo bwana.
Aluoch, usiongee na mafumbo.
2026. Leo hakuna mafumbo.
Aluoch sema hao washukishwe hapo juu, wakae hapo juu.
Thank you.
Sasa wacha nimalize hii. Let me just say one sentence, na kama mtashika shauri zenyu itakuwa fumbo kidogo, lakini hivi ndio story iko.
Hatutaki fumbo
Funguka.
Okay, hakuna fumbo basi.
zako, huwa ni kali zinatusumbua vichwa.
Ah ah, Kuki tulia.
Na msini record. Chekesha.
Okay, twende nalo.
Ah, sema.
Sijui nimuite Awanda, sijui nimuite Baba Eric, sijui nimuite Big Dad, sijui.
Muite tu Awanda Eric, whatever you want to. Twende.
Haleluya! Watu wakina Wanda wako wapi?
Tupo.
Watu wakina Wanda wako wapi? Group ya Wanda mkae hii side, group ya kina nani mkae hii side.
Wapande hapa juu family.
Twende nalo. Nani anajiamini ni wakina Wanda? Nani anajiamini? Chekesha.
Rafumuli peke yake.
Nani anajiamini ni wakina Wanda? Simameni wala wamejiamini wakina Wanda.
Ni mimi nimesimama hapa, nimejiamini Awanda family.
Hapa ni wakina Wanda. Mimi na support Wanda na concubine wake 100.
Ati mtu anasema NKT, kwani tuko na Kurumat?
Mm.
Ala. Anyway,
Mimi niko kwa fence. I stand on the fence. Sijui niegemee upande gani.
kwa akili zenyu tafadhali, kwa akili zenyu wala najua Wanda tafadhali. Awanda will not let his car go over a relationship. Tuko pamoja? Tafadhali tuelewane hapa kidogo tu.
Asante. Ehe.
Awanda will not let his car go over a relationship. Na sijakuja na jealousy ama nini.
Kuwa Carlos.
Please get it in the mind. The faster you accept, the quicker life is gonna be sweet for you. Tuko pamoja?
Ala.
Asante.
Yes.
Yes, Mama Eric ameongea. Twende nalo. 10 10 10 10 10 5 5 10 tena.
Twende nalo.
Ongea Aluoch.
Ala.
10 tena.
10 tena Aluoch, 10 tena.
Hey, I wonder will not let his car go over a relationship.
Funguka client.
Mimi naongea kama Mama Eric.
Naomba nipandishwe chokua hapa ndo kiboko ya nini Aluoch.
Hapo sasa. Au choku ukimpandisha atasema Luoch Luoch already. Pamoja. The faster ujue the car will not be left over relationship. Utakuwa salama, you'll have fun with Awanda. You wanna have fun with Awanda? Let Awanda keep his car. Thank you.
Asante.
Na nimemute. Pole.
Hata mimi na support.
Sisi wale ambao tuna support Awanda family guys, tukae pande moja, hii pande ya tent watu wa Nairobi.
Lakini mimi nimepanda hapa extra.
Mimi niko kwa saidi ya gari.
Uko side ya gari?
Nimepanda hapa extra because nataka kuuliza Aluoch swali.
Niko saidi ya gari yetu zero mileage hatuwezi poteza.
Magufuli na nani rafu mutamaliza baadaye bwana. Msiniharakishe nini toke.
Sawa kabebe.
Aluoch, mbona ni kama hii
Huyu naye Mkisii
Ah, Daisy,
ni mute, stop it.
anashout kweli kweli.
Daisy, sasa.
Nauliza mbona ni kama Aluoch ndiye ana dansi zaidi kwa hiki vita za watu kuliko nyinyi nyote wengine.
Daisy, I love the fact that we get
Nauliza we tuende kwa swali kwanza.
Hata usalamie mtu Mkenya jamani.
Mimi nauliza
Ah, chekesha.
Aluoch, gari imechukuliwa ama haijachukuliwa?
Gari yezi achiliwa.
Asante.
Yeah, gari ni ya Awanda.
Hebu fanyeni hivi, mko na mamohae mingi hapa, fanyeni hivi.
Na gari ndio inabeba kila mtu. So please tuheshimu gari tafadhali.
Mko na mohae mingi hapa, fanyeni hivi. Kila mtu akafungue live yake. Si nyinyi wote mko na platform. Mnakuja hapa kupiga mohae za matakataka. Mnadhani mimi naishi TikTok siku hizi? Nonsense. Kila mtu akondeshe na za kwake. Kwani nyinyi hamna maisha kwa ma relationship zenyu na hamna vitu zenye mnafaa kushughulikia? Usinipatie stress. Hebu mkule kona. Moderators, kila mtu akafungue live yake right now. Kwa Irene. Kila saa Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy. Mko na nguvu za kuongelelea vitu za watu na zenyu ni kama pia nyinyi hamna maisha places mko. Kwani nyinyi maisha zenyu ziko perfect? Msinipatie stress. Yuzo unasemaje? Hello?
Hi,
Hi, how are you?
I'm fine and you?
I'm good. Umeacha vita?
Are you okay?
I'm okay. Can we not get involved with a lot of fights? It's tiresome. I'm tired. I'm not I can't anymore, okay?
Yeah, lakini fight ikikuja tu lazima tumalize.
We are grown people. We have things to take care of. Tuko na bills to pay. We have kids to raise. That should be our main focus right now. Hizi stories za kuchambana, kukeleleshana, kutukanana, I think we are past those kind of things.
Yeah.
So please, to focus. Let's focus on important things. Anybody that has anybody that wants to have issues with somebody, I think of watafutane kwingine.
Yes.
Me, I'm no longer in those spaces of kelele na matusi. Mnajua kwa nilitoka. Sometimes I just get dragged. I'm forced to say things that I'm not supposed to be involved myself in. So I don't want to be in that kind of.
So are you Ebu, are you single?
Right now, it's complicated. I'm everywhere. So umeniacha. So umesema kwa live yako uko single.
Yes.
So you are single now.
It's also complicated.
Okay.
Yeah.
I guess it's complicated everywhere then.
Watu wawili mnapendana, wacheni ujinga.
We say good luck to all of us. What else can we not say? It's complicated everywhere.
Wewe lakini tizi yuko na drama. Boss kan sasa amefinya. Boss kan sasa amechukua the whole episode.
Pesh, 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 pesh.
Eh? Yes.
No kana ukiti una kicha una kuti watania nacho kiti cha mundu ume naku.
Ah,
No umaba ngite niko kumanga.
ebu nipatie nini nani?
No umaba.
Nipe powers Bigi. Sina nguvu ya
Unataka kutinile mara.
Aro.
Don't have that energy. Nani, unajua Diana alitutafutia majina sijui kuna OCD,
Unaibisha Wakamba wewe nawe, tulia nawe, walazimisha nini?
Kama ni fyetu, bibi ni fyetu, hii
Walazimisha nini pesh?
kuna OCD,
relationship ya mafyetu wawili
Walazimisha nini?
kuna OCS wewe nawe, si ukafungua live yako nitukane.
itaendaje?
Kuna OCS, kuna sijui OCD. Ngoja ngoja nani, ngoja kunipigia na kam.
Dana mgani ametupatia majina Dana ilipunguani?
Kuna mwenye ametoa CS.
Ule Dana alihepa madhara ya kumeza madawa zake ndio ananiambia amenipatia majina. Dana mwenye alitoroka Mathare.
Kulazimisha bwana. Unajitia aibu bwana. Toka.
Akulazimisha nini nawe? Kwani tuko 2022 tunalazimisha nini?
Tokyo, Tokyo,
Hebu ondoka.
Ai, nawe wanajilazimisha aibu nawe.
Tokyo.
Aibu baada ya aibu bwana, huyu ni mtu wa kushinda ukipigania.
Ule Dana alihepa Mathare ndio unaniambia amenipatia majina. Mwenye hakumeza madawa zake.
Kila mtu amepewa majina zake.
Dana mwenye alikimbia Mathare akaacha madawa huko. Tafuta.
Mimi hata Diana ni wenu ni mjaluo mwenzenu, mimi napigana Mkamba mwenzetu bwana.
Bado anatafuta arudishe Mathare.
Kila mtu apigane watu wa kwao bwana.
Hii mapenzi iko Nairobi mpaka mwisho.
Piganeni Wajaluo wenzenu, mimi napigana Mkamba mwenzetu.
Kwani nini?
Wewe Aluoch uko side gani?
Mkamba mwenzetu amekuwa kilazimishi bwana.
Mimi niko hapa, mimi niko tu hapa kwa hii platform. Mimi mniache.
Kuki.
Chekesha. Mimi tu niko hapa. We.
Kuki. Kuki
I've been there since day one.
Chekesha
Kwa hivyo mimi najuanga vile inaendanga.
tubaki hapo kwenye fence.
So mimi mniache wana.
Tokyo. Uko mpande gani Tokyo?
Ah ah. Mimi niko hapa, mimi niko kwa nyumba.
Tokyo side gani wewe? Tokyo.
Aluoch unaenda Seattle lini?
Eti kaa wins.
Mi niko side ya Bigi. Popote Bigi goes, I'm there.
Aluoch.
Huyu anashinda kusema watch is idle. Vicky, what's wrong with you? Usifanye niwe
Aluoch unasema lini?
Utakapokuwa
Na kwani ukiwa idol ni kuna makosa?
moderator hapa. Hebu chuja. Idle mara ngote wewe unafanya nini hapa? Ati idle.
Kuna makosa kwa idol?
Utakapokuwepo Bigi na mi nipo hapo hapo kwa Bigi.
Lakini nimechunguza mademu wote.
I've been idle since day one. Niache.
Aluoch, Aluoch.
Makosa.
Yeah.
Ala.
Nimechunguza mademu wote wa Bigi wote. Kuna kasoro kwa kichwa na kwa mwili.
Eh.
Wote. I'm telling you. Wallahi tena kuanzia sijui nani nyote mko na kasoro.
Kira
Mimi naona pesa ko digmatized. Hiyo ndo kitu moja nilinotice jana.
Big Matais.
Walai pesa ko digmatized. Hiyo nayo jamani.
Wewe, mimi niko single, mimi niko single.
We Pesh wewe.
Jamani,
Kunywa Brufen.
Wewe ndio
Pesh uko single.
Pesh ukunywe Brufen, baada hapo ufanye facial, ukule milkshake.
Bilazimishi.
Milkshake, afanye milkshake.
Wewe ndo unafaa kufanya hizo pesho
Ati akunywe Bruce.
Hebu nifikishe guys,
Pesh umesema uko single.
Na afanye facial.
na ukunywe hiyo Brufen.
Aluoch, Aluoch nifikishe 1000 mimi
Yes.
Kunywe Brufen ufanye
nitoke.
Hebu mtu
facial.
Nifikishe 1000 hapo.
anifikisha basi 5K.
Nini Raf?
Mtu anifikishe 5K.
Nifikishe 1000 wewe nikutetee.
Mtu anifikishe 5K ndio nishuke.
Pesh huwezi kuwa single aje?
Nifikisheni 1000 hapo ni dunge reality.
Ati 1000 sielewi. Kwani hauna followers ama?
Hapo kwa coins. Sitaki followers, followers wa kazi gani?
Coins. Tena coins yao.
Nifikishe 1000.
We, umeanza kuomba tena.
Mi bado nataka mchango ya accommodation unaniambia nifikize coins.
Ati sasa mimi ati nikuja hapa tunaanza kuaibishana na mtu ambaye amenunua gari, amekodishwa nyumba, analialia kwa mtandao, alafu nianze how are you?
Unatafuta mchango ya kurentisha nyumba ya kunini nyumba furnish.
I'm good. Are you single? Are you single? Pumbavu. Mimi nijipate nikifanyia ushenzi.
We nawe uko bita, shida yako ni nini? What is your problem? Like
Tulia, hata ukitaka kuita na kumala msenge unajaibisha baba.
what is your problem? Like seriously, what is your problem?
Wajaibisha nawe, wajaibisha, jaibisha.
Ati Aluoch wa mgamo. Wow.
Wewe
Aibu, aibu,
Mi wanga mgamu.
unawezana na kenye tunafanya wewe, unawezana?
aibu, aibu,
Mi wa mgamu
Unawezana?
aibu bwana.
sana.
Aibu ni wewe,
Aibu, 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 aibu. Aibu bwana.
Mpenzi wa
aibu ni wewe.
Uko na aibu bwana.
Wacheni.
Aibu.
Wewe ndio uko na aibu.
No, aibu ni wewe alijaibisha nawe. Katika wote basi wewe ndio mpumbavu wa kwanza.
Najaibisha na nini? Kwani mimi sina gari yangu?
Katika wote, katika wote ni upumbavu.
Sina gari yangu na sina mimi niko na gari yangu, niko na nyumba yangu.
Wewe ndio unaonekana mpumbavu.
Umesikia?
Wewe ndio unaonekana mpumbavu. Angalia nani akupiga mafumbo hapa hapa Aluoch.
Mbwa hii. Mpumbavu ni wewe.
Ana yeye Aluoch akupiga mafumbo ukiwa hapa hapa na wewe ni Mkamba mwenzangu.
Ghasia.
Ati ebu nini Raf, wacha ku antagonize.
Ukitaibisha. Wapigwa really?
Stop antagonizing. I'm not in that bullshit.
Wanapigwa mafumbo tu hapa hapa. Unaona wengine wakija kujibisha kama wewe. Ungekaa hapo chini akupiganie. Huyu unakuja kupigania mimi sasa hivi.
When you antagonist, Raf. Raf, you're antagonizing, man.
No, I'm talking the sense. That is bullshit.
Hey, mafumbo gani? Umesikia nimepiga mafumbo mimi?
Melody hajasema mafumbo, yeye
Ah,
Mimi nataka mchango ya
amesema gadget nyumba.
ndio nasema, ndio nasema.
mimi nataka mchango ya mtu anichangie accommodation yao. Mnichangie accommodation Seattle.
Munifollow na munifikisha 5K guys.
Unataka kuhamia Seattle Waluoshi?
Watu wako boka.
Kuki nichangie kwa platform yako.
Eh, walai tutafungua kama unahamia Seattle, hiyo ndakuchangia mtu wangu.
Nichangie yake, nichangie
Naenda Seattle.
nataka kukuwa neighbor wa Kemi. Kemi anakaa yeye ndio kusema kusema.
Mimi naye ndo kusema mbaya.
Neighbor, nani, Kemi, kwanza sasa hivi niko side ya Kemi.
Eh, huyu Kemi anakuja na mbio.
Kemi baby, angusha hii live Kemi.
Ah, hiyo ndo kusema mbaya sana.
No, lazima ngoja kwambie kitu Aluoch, Aluoch, Aluoch,
Kemi.
Nataki mchezo.
Aluoch. Wacha nikwambie ukweli. Sharon, nani sorry, Kuki, ngoja kwambie kitu. Kwa relationship guys, ukiwa wewe ndio uko na pesa, wewe ndio kusema.
Kemi ndio kuna pesa saizi, amenunua gari, amecosign nyumba, she has all the say. Wengine nyote ni magulumbutu. Oh yes. Bigi akiamua angusha live anaangusha.
Lakini hiyo ni kukua kulumbutu ama kutumika vibaya.
Kemi, we, Nevandi, siko threatened, but Kemi anaambia nani ya drop live na inadropiwa. Ai we.
Pesa inaongea.
Hapo that's crazy. Hapo ni acha niachane huko. Anyway, siko hata huko chekesha. Mimi nimekuja tu kuwa support hapa.
Umekuja kupeana moral support.
Support. Lazima ni support Baba Eric we.
Alwachi utatap
Emotional support.
Jamani, Aloti, hiyo ni support ama unabomoa kabisa?
tap, Alwachi utatap tap,
No, wewe wewe unajua saa hizi if anything happens to me right now, Eric baba yake lazima tafute.
Alwachi utatap tap chini.
Hebu mniache, mniache, mniache.
Na lazima baba
Hata
Hamkukuzaa Eric, mniache.
Hebu asikuguse.
mkiniangusha nyinyi ni vilazimishi, hata mkiniangusha
Komeni, koma, koma we.
Abachani kuangusha Ralph, mbona mnamwangusha? Moderator, pandisheni Ralph Muli. Ralph Muli, na wewe uache kutukana mwenzako. Yeye mwenyewe ashakuwa digmatized, amependa, watakaje?
naangushwa vipi? Mimi sijatukana mtu, mkiniangusha tu nyote ni vilazimishi.
Ati shame.
Mlazimisha nini?
Ati shame. The last time mnacheza ati shame.
It's a shame.
The last time mliniambia hivyo niliwasikiza. Sina ati shame. Shame ika hapo kwa matako yako wada.
Hmm?
Eric, where you did you eat, baby?
Bring Eric mtoto wa Bigi.
First lady ongea tena. Hebu Julia mwetu
Hao ndo tunatambua.
Halo, lakini unajua uko na
Mabibi ni wawili
uliza
wanda
tu, mabibi ni
bwana yetu jamani kama
mdogo.
wawili, mabibi ni wawili, Mama Lydia na Mama Eric, hao ndo tunatambua.
amekula tena. First lady.
Wengine wote mamgulumbuto.
I'll buy for you, okay? I'll buy for you.
Guys, hebu mnifollow, nilipoteza account.
Tena.
Diuse manake wajiheshimu, sie tulimwona akitudansia na masuruali.
Mambungulungutu wananiangusha, mambulungutu, mbulungutu zinaniangusha. Watu tunatambua hapa ni Mama Eric na Mama Lydia. Ukweli usemwe, hao ndo kuna product, hao ndo wanaweza simama wakasema we have product of this man.
Jamani, mkifanya wengine pia wafanye washike mimba, mtamuua bibi na watoto.
Wengine wote mambulungutu.
Guys, nifikisheni 5K please.
Google, Google hapo kwa mbulungutu.
Nifikisheni 5K. 5K coins guys, tuende.
Aibu zingine mpaka mtu akitaka kuitisha ma viewers ni kama analia, guys fikisheni hapa, aibu.
5K guys, na munifollow guys, munifollow.
Tulia mama. Utupatie chai gani sasa?
Follow for follow, follow for follow. Wewe unataka vita na mimi na wewe pambana na hali yako.
Nikwambia
Sina time yako. Wewe guys, munifollow please.
Kaa hapo bwana, jibisha bwana.
Follow for follow.
Ama wewe pia ulikuwa na ngwengo ukaona ukuje utufunge macho na hiyo.
Nilipewa ngongwe na babako. Follow for follow guys.
Eh? Hadi ulikuwa na bigi
Nilipewa ngongwe na babako.
pumbavu, atakuruvia watu wa mkamba gani pumbavu kama wewe?
Nilipewa ngongwe na babako.
Mr. Ndugu, uko single? Mimi naona mambo ni kupendana tu.
Wewe sasa Rafu, wewe mtu mwenye
Kuki umerukia ndongo wenyewe.
ulichukua mwanamke ukaenda kutoka ukapata mwanamke ako na mboro na ako na ngwengwe na ukapita na yeye.
Ndio nakwambia mimi siwezi jiaibisha kama wewe vile unajiaibisha bwana.
Umesahau ukiniambia ulitomba mtu ako na ngwengwe wewe.
Kuna Wakamba wanajibisha kama wewe nawe kaa kaa hapo bwana.
Raf, umesahau ukiniambia umetomba mtu mwenye ako na ngwengwe.
Pumbavu wewe kabisa bwana. Kanyagwa na Kemi, kanyagwa na Kemi kama mbwa koko wewe. Kanyagwa. Tuliza meza dawa polepole. Bigi ashamaliza kazi yake ilikuwa anataka.
Wewe ndio utameza hizo dawa.
Ashamaliza kazi yake.
Wewe ndio utameza dawa.
Ashamaliza, ashamaliza kazi yake.
Watu siku hizi wanaogopa kansa. Watu wanaogopa kansa.
Wewe ni others, wewe ni others.
Ukimwi saizi ni malaria.
Lakini kutoka kitambo hata macho amekuingia ndani tu watu wanakushuku, lakini sasa umetupruvia.
Ukimwi saizi ni malaria, hata wewe uko nao.
Thank you.
Saizi watu wanakufa na kansa, wewe unasema ukimwi.
Pumbavu wewe. Shauri yako.
Huku tomba mtu mwenye ako na ukimwi wewe na ako na mboro.
Pumbavu, kilazimishi, kilazimishi kweli kweli, kilazimishi, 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 aibu, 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 jite aibu.
Ah, huku niambia umetomba mtu mwenye ako na ukimwi wewe kwa simu hata una aibu. Hebu na mumeze dawa sasa. Mko wengi mnameza dawa.
Toro nyama
Meza dawa wewe.
Kilazimishi, kilazimishi,
mbichi.
Meza dawa.
kilazimishi. Meza dawa utulie. Kunywa Brufen mama.
Ni wewe ulitomba mtu ako na ukimwi.
Yes.
Hebu meza dawa basi.
Kipenda choroho ula nyama mbichi.
Kilazimishi nawe, kilazimishi.
Sisi tunaogopa kansa wewe.
Ralph Muli, ushaisikia hiyo statement ya kipenda choroho ula nyama mbichi?
Sisi tunaogopa kansa ndio zinaua bwana.
Utatukoma. Pandisheni hapa Ralph. Ralph.
Aki na tesa Rafu hivyo.
Kansa ndio siku hizi zinaua.
Mlungutu, hii
Na
Mtamvunja
mlungutu
Watu wa
namtesa hivyo.
Bigi,
kansa ndio
mgongo haki
toa hii mlungutu kwa
siku hizi wanakufa.
mnamtesa.
moderator.
Eh?
Aki Pesh wacha.
Umechosha Muli. Eh,
We panda shuka.
Maji si mimi namwangusha, si mimi.
Pesh wacha.
I'm even driving.
nimejua si wewe una powers, ni moderator
Wacha nipigie Kemi,
Sina power.
mwingine.
wacha nipigie Kemi, wacha nipigie Kemi guys, wacha nipigie Kemi achukue account.
Bigi alinitoa power, si mimi namwangusha.
Guy.
Nani anaangusha Muli?
I'm even driving.
Wacheni.
Moderator mwingine
Alinitoa
Na si mimi,
si nini? Si Pesh.
Bigi alinitoa powers, like alinitoa powers.
si mimi pia. It's not me.
Anyhow, it's fun.
Mi napandisha tu watu.
Mimi hata hii account yangu mimi si mod. Hii ni backup yangu. Main account ndo ni mimi ni mod.
Ya, si Bigi alinitoa powers za kupandisha na kunini, kwani nimesahau?
Mi
Si mimi namwangusha.
Mimi si mod hapa na hii account.
amemod lakini napandisha tu watu, sishushi mtu.
Ama Muli anatafuta sympathy votes najiangusha.
Mpandishe haya, Tokyo pandisha Muli.
Amesema anaenda kufungua live yake tusimpande kichwa pia yeye.
At least amepata content.
Niko busy bwana, nifungua kichwa, nifungua nini?
Lakini Pesh umetupeleka mbio jana na leo, umetupeleka mbio hizi streets. Eh?
Miss jana, imagine Cookie.
Hata mimi akitoki, nimekuja jana jioni nikapata hii ya kina nani.
Okay, jana usiku ungecheka, nilicheka mimi. Hamkupata pesa akidance na stress, alikuwa na frustrated mbaya
Hiyo mi
Aki
sana.
nimepata, nimemkuta Pesha anacheza na dance.
nilimisi hiyo. Hiyo nayo nilimisi.
Alafu akamaliza kudansa akaanza kurant.
Raf njoo na kupandisha Raf.
After kudance aliona kudansi saidii, aliona kudansa isaidii, ilibidi arant.
Raf request.
Alitukanana.
Alirant kweli. Ah, we alitukana ama kutukana, ndo tafute labda recording ziko hapo. We Kemia alijipatapata jana pia yeye.
Nitaenda kutafuta kwa nani kwa mabloggers. Kwa sababu mimi nilog off wakati sijui Kemi sijui pesa nini hiyo, after that nika log off na nikakuja jana jioni.
Na ujua kulala amekesha usiku mzima ujue. Awanda amemfrustrate mpaka alikesha the whole night.
Ilikuwa ni midnight.
Nilipata akipika saa 9, alikuwa anapika sijui nyama saa 9 asubuhi.
Alikuwa anapika nyama.
Chicken wings. Alipika mpaka chicken wings usiku.
Pesh.
Kwani Peshi hii mbona ilikufika wapi?
Alituambia mpaka hiyo mbo iko na ngwati, wewe unacheza wafanya machezo. Alidescribe akasema anapenda mboro ya Bigi ni kubwa, iko sijui na kakitu huku juu, si kama iko na kakitu huko juu ni
Alifafanua.
Alisema hivyo.
ngwati.
Sio juu chini, mkote yuko chini.
Alisema hivyo kwenye live.
Alisema mbona tutafute
Ah.
Jamani Tokyo basi, Tokyo basi jamani sisi tulimiss.
recording wala.
Leo
Alisema akiwa na kina Nyakwar, enda utafute live alikuwa na Nyakwar na Hana Benta. Utamsikia.
Oh, Jesus.
Pesh.
Lakini umenihurumia.
Hiyo mbona hiyo mbona ilikufika wapi?
Nili imagine mimi mtu anidikmatize hivyo, siwezi kubali.
Lakini mimi nishachukua sides. Mimi mlikuwa unasema ati niko side ya Bigi, side mimi niko side ya Pesh.
Wewe umechukua side ya pesa.
Hata mjaribu aje.
Mimi niko side ya wote na mimi nimesema na support mawifi wangu hata wakiwa 100 wote na wapenda na wasupport wote.
Mimi niko side ya Pesh. A woman knows what she wants. Pesh, pigania hii kitu. Iko nini? Vunja mtu mguu.
Tunapigania, like I just do not want respect kutoka kwa Kemi. Like hakuna kitu tunapigania mimi. Wanaume wamekaa hapo wako na mamboro, kama ni mboro napigania. Like I just don't want to be insulted by any woman. That's it. Like asikia anaweza fungua live aniambia sijui niko na kuma yako sijui nini. Kuma ilikuwa inanuka, hata yeye alikuwa ananuka kitunguu. You see?
Ala,
Alikuwa ananuka makwapa. Bigi aliniambia alikuwa ananuka kitunguu.
wewe nani?
Yes, alikuwa ananuka kitunguu.
Ulijuaje?
Bigi aliniambia venye alimkaribia
Bigi na wewe ni kigonganishi.
Oh, Bigi alikwambia kwamba Bigi. Na ndio maana nakwambia mimi niko side ya Pesh, hata mnitukane Pesh. Jamani, nani ameshukisha Pesh?
Rudisheni pesa.
Hebu turudishe second lady.
Moderator hataki kujua hiyo story.
Wamemshusha,
Moderator amekataa mambo ya harufu.
Eh, jamani Alosi,
Moderator
moderator amekasirika, hataki kuzima na harufu.
na harufu, nalo harufu, harufu, harufu. Ei, hawa Yesu. Haya, Aluoch kipenzi kilazimishi.
wamemshukisha Pesh.
Let me mute.
Aki nani ameshukisha Pesh.
Leo mko na drama eh?
Mmeshukisha Pesh, mmeshukisha Ralph Muli, mnatakaje na sisi lakini?
Eh, leo ni
Mamodereta, burudisheni hapa Ralph na Pesh.
sisi ni vipenzi vitazamaji, msitushukishe.
Sisi ni spectators bana.
Aki simturudishie Pesh hiyo story ya harufu ya makwapa, na amesema makwapa na nini ingine alikuwa ananuka sijui nini.
Sijasikia mimi, nimesikia vitunguu, yanuka vitunguu, sijui vyanuka wapi.
Eh, Ananuka vitunguu na ananuka makwapa. Wewe si mimi nimesema nimeshika hiyo maneno kutoka kwa our second lady. Kuna first lady, first lady yako hapo hivyo chini ya Bigi.
Eh, huu ni second lady, kuna first lady alafu kuna
Kuna first lady, first lady ni Aluoch, alafu second lady tunamjua, alafu kuna third by the
Let me clarify. Now that I have the chance, let me clarify that. I am Mama Eric. Final. Nothing else.
Ah, okay.
Haya, we respect you for that. Thank you.
Ashasema.
Aluoch amesema yeye hapo alijiondoa, hayuko tena. Haya, mumkome, tuendeleni na Pesh. Hapa vita ni vya Pesh na Kemi, wache kuingiza watu wengine.
Ah, jamani mimi niko side ya Pesh, hata mumupige mangumi ya matako. Side ya Pesh.
Mbona sasa Pesha ameondoka?
Sijui nani aliyomng'oa moderator.
Ameshukishwa jamani, moderator rudisheni Pesh.
Hayupo. I can't see her.
Ama ameblokiwa, mwangalie kwa block list.
Oh, probably.
Anaweza kuwa amepigwa block ya mkundu.
Ameblokiwa na kwani alikuwa anasema nini?
Amna, si alikuwa anajitetea kivyake.
Amesema kunuka vitunguu. Amejitetea hapa na kunuka vitunguu akashukishwa mbio.
Akasema makwapa hapo, I think aliposema makwapa ndio.
Tumwangalie.
Lakini huwa mnanusana saa ngapi?
Vinembe za TikTok zimesafa.
Walai.
Nakwambia Tokyo, mimi nikikumiti nitakuwa nimefunga mpaka miguu, makwapa nimeweka chini ya jacket ndio usininuse
Vinembe za Unatengeneza panti ya chuma alafu una make sure iko na padlock.
kabisa.
Ah, mhm.
Hivi kama ukiblock mtu unaonyesha kabisa huyu nani kamblock. Yeah?
Eh, itakuonyesha kwa nini kama ni moderator utaona kwa list.
Eh, nakuonyeshanga. Umemwona ameblokiwa?
No, pesha ipo ila tunaona watu kwa wameblokiwa. Ih.
I'm sure nani, I'm sure Pesh pia amekasirika ataenda kufunga live yake.
Guys, sheni love na
Ama anatucheza ataenda kuongea na Bigi sahii wanaonyeshana vinembe.
Ametulia sahii, ametulia sahii, hajakasirika. I don't think atafungua live, namjua.
Comment section ati kwani unamuogopa kuogopa nani?
Bado.
Frau.
Na yes, mama yangu.
Kuogopa nani tena jamani? Jamani. Naogopa kama cheki yangu haingii kwa akaunti yangu.
Nani anaogopa nani?
Hiyo ndio naogopa kabisa. Cheki yangu isipoingia kwa akaunti vile iliingia juzi, naogopa. Hebu msinilete. Ala, leo rujoge.
Haya Bigi, tuko hapo na wewe mpaka wakuue. Eh.
Mimi nitasupport Pesh mpaka arudiane na Bigi. Hiyo nayo hiyo our position.
Kemi, I need accommodation. Looks like you are the goat. Please, Kemi.
Hawajaachana.
Kemi, please, I need accommodation, please. Ay, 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 Kemi hapo. Kemi, accommodation.
Alochi, tunakuchangia nawe. Ah,
Si tunakuchangia sema unataka accommodation.
tunakuchangia uende Seattle in peace.
Tunaenda Siaro. Hata mimi Bigi nimeona nimekuwa nikilalia opportunity hizi miaka 4 3.
Lakini unajua Kuki sasa
Mhm.
Kuna mtu ameongea kwa mafumbo ati imekuwa ngumu sana kwa mtu kumove on.
hivi wewe ungekuwa
Kuna mtu ananitafuta vizuri na I'm telling you it is 2026, watch this space, okay? Umesema kumove on ni ngumu, si ndio? Ulikuwa unataka ni move on, ni move on wapi? Niende Ugenya? Naweza ingia the next plane niende Ugenya. Tuko pamoja? Ati usiongee tu unaanza kukua Alucho mafumbo kwa nini? Usikuwa Alucho mafumbo. Mimi ndio wa mafumbo. Wewe sema Aluoch ameshindwa kumove on. Please. Abega. Yawa. Choke.
And straight to the point.
Yawa. Mm?
Mm.
Hata mi nimesema naona nilikuwa na wasting opportunity. Bigi. Ah ah, hata mimi nataka hiyo
Lakini Kuki ule.
mwenyewe nataka kuona nimekuwa nikiwaste opportunity miaka 4 almost.
Jamani, hata uone aibu.
Hii ni opportunity kubwa sana leo ndo akili imenihit. Kwanza jana vile
Jana ilibamba eh?
Mi jana nilicheka, nilicheka.
Aki sikuwepo jana aki.
Ui, enda nitafute recordings.
Eh, wa.
Kwani kuliwakaje jana?
Nitafute recording mtacheka.
Nitatafuta hiyo recording.
Ah, Pesha alafu alilewa and I think akunywangi pombe. Hiyo pombe ilimpeleka mbio, aliongea.
Yaani TikTok ukichukulia serious.
Alitoboa mpaka za kitanda.
Ah, of course, kwani tulijulia wapi mijuruzi ni kubwa? Aliongea.
Ah, alitoa mpaka nini anaconda.
Anda.
Ah, jamani nani Zara tulikuwa wapi shosti?
Aliongea.
Ah, ah.
Mlilala. Mnajua show ilikuwa late night mpaka asubuhi. Ilikuwa late.
Mi nimekuta last minute kabisa asubuhi.
Ilikuwa late. Show ilikuwa kuanzia usiku mpaka mi hata pia mi nilipata katikati, nilimpata sasa akidance dance hapo.
Nimeona tu kwa analyzers.
Sijaona, unajua sijatembea kwa mtandao bado ndio nijue kinye kinaendelea. Nilikuwa jana nilirudi
Niliona huko kwa Pau.
Pauna wapitwagi.
Nikutoka kwa Pau. Amechambua we.
Tulikuwa kimbikimbi na ujue time, ujue hata time Pau akikuwa akichambua Pesh, bado Pesh alikuwa live na unajua amekesha usiku mzima.
Eh?
Yaani alitatizika huyu msichana, mimi sijaona mtu ametatizika hivyo.
Wa, haya mapenzi jamani.
Ah, mimi nakwambia mimi hii kitu ya kukojoa. Ah, acha.
2026 imekuja hot. Haya.
We,
Ilinifanya nikakumbuka mapenzi yangu, my first love, vile tulikuwa tunapelekana mbio, namwambia sikutaki kidogo, nishaenda mbio kumtafuta.
nyege hizo.
But this is puppy love.
Yeah.
It's a puppy love.
Mm-mm.
Mm.
Mimi ndio maana nasema Zara, mimi nasema mimi niko team Pesh kwa sababu najua mimi najua huyu kichwa kubwa, kichwa kubwa atatuangusha hapo hivi, alafu kesho kutwa atupige makelele, alafu kidogo kidogo umuone pia Pesh amerudi tena kupigwa mboro.
Wamerudiana of course, hujawasikia tayari.
Washarudiana hapo tayari.
Ah, washarudiana, kwani hujawasikia vile walikuwa wameshanilegezeana hapa kidogo kidogo, kisha akatulia.
Mimi nitakuwa team Pesh mpaka mwisho, yani nitawasapoti mpaka wanyongane.
Washarudiana. Na ngoja nikwambie, mi najua wanapendana. Bigi mpaka alilia. Ah. Wanapendana wote wawili, lakini wote ni wazimu. Hiyo ndo kitu moja nitasema.
But at the end of the day we all need love sometimes, man. Eh,
Yeah.
Yesu, hata kama ni kichwa mbaya, lakini
maisha nayo yanakupeleka resi, majukumu mengi, mtu saa nyingine you face some life failures mwenyewe. Sometimes we all need love, man.
Yeah.
Na hakuna kitu kama mapenzi.
Kupendana nayo wanapendana, shida yao ni mafyetu, mafyetu wawili.
Na hiyo ndio utamu wa mapenzi. Ukipata fetu mwenzako mnaelewana.
Mm.
Mapenzi lazima mbalance, mmoja akuwe mpole, mmoja kichwa mbaya.
Ila being with Biggie
Mkikuwa nyi wote vichwa mbaya,
unatakiwa uvae element, I say. Yani if you're ready to date Biggie, unatakiwa uvae element maana woo,
nataka kukuwa na Bigi nataka roho hiyo. Jana nakwambia toke Bigi nani pesa na rant
Avae helmet na avae nini ile inaitwaje ile kukinga bunduki ile
Nyox.
Bulletproof.
swaje ile bulletproof, yes, exactly.
Mimi nakwambia jana Nyox, Pesh ana rant, anapiga nduru. Bigi hata ako kwa live ako very unbothered. Alikuwa so unbothered. Hadi nimeng'ang'ana na Pesh, naambia Pesh tulia, Pesh atulia, asikii. Ako kwa live yake huko na ako kwa live huko kwa Bigi.
As long as long as kichwa kubwa lilia juu ya Pesh, mimi niko team Pesh, hata wapigane mpaka magoti zivunjike.
Kichwa kubwa lilianga juu ya Pesh.
Biggie nayo si alilia airport. Because he's craving that man.
Alilia
He needs love, lakini sasa ndio hiyo sasa anaiendesha vipi? Unajua?
Eh, hapo sasa yani nisha vipi?
Pia yeye mi nitasema nini, anafaa draw
Unajua yeye
Yeah,
boundaries.
shida yake ni
Pia yeye amepatia, to be honest, amepatia Kemi power mingi over Pesh.
anaiendesha vipi in a better way kwamba isiwe na hivyo na hayo makelele yote.
Hata pia mi ningekuwa hivyo ningejama.
Unajua ubaya wake ubaya ya Bigi unakuwaga tu yani
No, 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 no. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Yani this matter is just complicated. Umeelewa? It's just complicated because Biggie Biggie loves Biggie needs love.
Pretty Sin, yes, Aluoch ako very desperate. Sawa? Hapo sasa.
Mtoto ana
First lady, achana achana na
At the same time,
disrespect Aluoch nini?
hiyo comment yenye achana na huyo.
at the same time, at the same time he needs support. Sasa kama Kemi anampa support kiasi hicho mpaka kumsaidia kumboost yeye maybe for his life and everything, and at the same time pia anahitaji Pesh kuwa naye kwa ajili ya kumheal maybe emotionally hivyo awe na mtu, you understand? Sasa hapo sasa anashikilia upande upi? Hata kama ingekuwa tu ni wewe.
Ya emotion.
Awera kodgi? Okay, sawa. Haya pa.
Hapo sasa utachagua utataka emotion
Hapo mimi nitasema angeka boundaries kwa wote wawili, angemwonyesha wewe ni wangu na wewe ni best yangu.
exactly. Yani ingeanza hivyo na boundary mapema.
Eh, angeka boundaries kwa wote.
Lakini ona mwanaume ni mwanaume, hawezi weka boundary kwa wanawake wake.
Msiingiliane.
Kila mwanamke ajiheshimu, hilo tu.
Ni wanawake wake kwani wote kwani is it confirmed kwamba Big is dating Kemi?
Kemi si mwanamke wa Bigi, as we know for now.
They are not dating na Biggie. Lakini Kemi,
Mi as long as
Eh,
Kemi lazima atasema hivyo juu kwamba hataki kuwa disrespected kama yeye, because kama yeye anaweza kuwa na control over Biggie because of the cash, na wewe uko na mapenzi, na ndio maana hivyo anamwambia kwamba tafuta na mpe na wewe pesa hizo uweze kumcontrol.
Sasa hapo hivi sasa hapo Zara ndio inaingia kupigania kuma na kupigania pesa.
Hapo sasa.
Kuma itabaki kando, kuma itauma.
Hapo sasa.
Ai, wale wanasema Aluoch ako desperate, mko side gani? Chekesha.
Wako kwa fence bado.
Anyisi mwachane na Luo pia.
Aluoch is desperate yawa.
Mbona mfollow block.
Ui, chekesha. Hebu cha ninge ni mchana hapa.
Mimi nimesema kuma na pesa zipigane.
Eh. Eh?
Lakini mimi mwenyewe
Money wins always.
Zara.
mimi mwenyewe Nyox ndo ningekuwa kwenye side ya Bigi. Ndio mtu unataka mapenzi, umenielewa? Lakini vile vile ukiangalia bills, ehe, you have to sort out yourself. Nakumbuka kwamba hapo it seems like kwa hii situation it seems like Kemi is the backbone of Biggie's economy.
Lakini sasa ekonomi yake na ninio na mahitaji ya kimwili nayo hatimizi, si ndio maana sasa tunaingilia kwa pesa.
Not Biggie's economy, but Biggie's growth.
Sasa ndio nakwambia kuma versus pesa.
Na wale wameenda shule tutasemaje?
Eh,
Haya basi.
Haya, wacha niseme sasa. Wale wameenda shule wakapata kadigri kamsoto hivi, tunasema hivi, there is what we call Maslow's hierarchy, okay? Maslow's hierarchy states that feed me first, give me food on the table so that I can be able to open my vagina. Are we okay?
Oh.
Thank you very much. You study it the first year of college, okay? Inaitwa hierarchy Maslow's law. Wale wameenda.
Wambea ni hao, wambea ni hao hao. Wambea mko wapi? Tokyo.
Aje Bigi.
Sikusikia. Hold on. I gotta go to work. I got
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.